Nikajua nimetajirika, eh. Maisha yangu lazima leo niseme, yeah. Wewe ni baba yangu. Nilipofika mbele kidogo, mawazo yangu nikajua nimebeba mapesa na utajiri, nikasema nifungue lile begi mwenzenu. Niliyoyaona naogopa kusema, niliona maiti ya mtoto kwenye lile begi, niliona kichwa cha mwanadamu aliyechinjwa damu zikavuja, niliona ngozi ya albino kwenye lile begi. Nikasema, Mungu, leo kifo changu, leo nimeiba maiti, nimezoea kutapeli, leo nimepatikana. Oh, maisha yangu we, lazima leo niseme. Yesu, nakungojea wewe mahali hapa, uje uponye nafsi zetu na mioyo yetu. Niliondoka mimi na lile begi, nikaelekea kwa mganga. Mganga wangu alijua tabia yangu, alijua mwenendo wangu, alijua na sifa zangu yule mganga, maana alisema kila ninapoiba nisiache kumwambia ili aweke baraka zake mganga wangu. Nilipofika pale, mganga akasema, karibu sana mwanangu. Nikampa ule mzigo, alipofungua alikuta vitu vya kutisha. Akasema, mwanangu, leo umepatikana, lakini usiogope, twende makaburini nikakufanyie madawa mwanangu, ili mkosi ukuondokee, ukiwa unaiba ufanikiwe, maana huu ni mkosi mwanangu, huu ni mkosi. Tukaondoka naye mpaka kaburini yule mganga. Mganga alitoa fimbo yake akachapa kaburi mara tatu. Ghafla katoka maiti. Ile maiti ilikuwa ya mwanamke. Mganga akaniambia, vua nguo zako. Nikavua nguo zangu zote. Akasema, lala na maiti, na maanisha ufanye naye mapenzi. Nikamwambia, mbona unanitenda leo? Nitalalaje na maiti? Huyu ni mtu aliyekufa na mimi niko hai, nitalalaje na maiti mie? Kule nimekimbia maiti na hapa unanipa maiti. Baba, siwezi mie, siwezi. Akasema, utalala na maiti, maana tumeshapatana. Hiki ni kiapo chetu mimi na wewe, lazima ulale. Nililala na maiti mwenzenu.
Yesu nisaidie.
Nilifanya mapenzi na maiti.
Wewe ni baba yangu, nakuomba Bwana, nakuomba, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, mahali hapa.
Baada ya kumaliza, mganga akasema, haya, inuka, tangulia mbele, usigeuke nyuma, twende mpaka nyumbani kwangu. Tulienda mpaka pale nyumbani kwake, akasema, zunguka nyumba ya nyuma. Nikaenda kule nyuma. Kule nyuma nilikuta kuna watu wanne. Wale watu wana nywele ndefu sana, wana kucha ndefu sana, wananuka, ni wachafu sana. Mikononi mwao walikuwa wameshika bakuli kila mmoja, ndani yake kuna kitu kama dawa. Wakaniambia, kunywa na kisha uondoke. Baada ya kunywa tu, nasikia mwili unanisisimka. Kuangalia pembeni yangu, naona mwanadamu aliyekufa amepasuliwa utumbo wake, ametolewa viungo vya tumboni. Tena kuna nyoka mkubwa, yule nyoka ana vichwa vitatu. Yule nyoka alianza kuongea, kasema, mwanadamu, mwanadamu, ewe mwanadamu, umefanya kazi na mimi muda mrefu bila kujua. Siri hii usimwambie mtu yoyote. Naomba uondoke haraka sana, nakutaka uondoke haraka sana kabla hatujakubadilisha wewe mwanadamu.